2024 imeanza kwa kasi sana, Sarafina.
Mhm.
Watu na maex, maex na watu, watu na maex, wa ex na watu.
Yeah.
Kuna tukio moja huko nchini Marekani, sasa nataka nikujuze hili hapa hili.
Mhm.
Jamaa mmoja huko amemtia risasi, amempiga risasi mume wa ex wake baada ya mtoto wake wa kike kulalamika kwamba ananyanyaswa kijinsia.
Risa. Well, that's bad.
Baba anamnyanyasa mtoto wake wa kike kijinsia. How?
Kunyanyasa kijinsia si ndo ile ile ninayoiwaza au kuna nyingine?
Unawaza ipi?
Haba sijui anambaka sio?
Mtoto ana miaka 12 tu.
Wanabaka watoto wadogo miaka 12 mkubwa hivyo.
Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tuko hapa kuzungumza kuhusiana hili kutokea nchini Marekani. Marekani, maandishi matatu huko. Tukio hili la baba kumpiga risasi mume wa ex wake. Yes, ambaye ex wake ambaye amezaa naye mtoto. Kwa hiyo ni issue ambayo inazungumziwa sana na imetokea huko Houston, Texas, Marekani.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry and this is E Trending. Tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Ukihitaji Dell, sio laptop, sijui HP, takataka zote na accessories zote za computer utazipata pale Webline Computers. Instagram wanapatikana kama Webline Computers, lakini pia bila kuwasahau UK Toto, sehemu pekee ambapo unapata nguo zote za watoto, wako Sinza madukani. Sarafina, nataka kuzungumzia mambo ya maex hapa.
Oh yeah.
Leo siku ya maex ya.
Uh-huh. Leo? Leo sio siku ya ma ex, lakini hii situation haihusiani hata na kusema kwa sababu ni ex au ni nini, ila sababu ya kile mtu alichokifanya. Siungani na yeye mkono kwa mauaji, lakini sio alifika tu na kumuua, yalikuwa ni mazungumzo. Huenda kuna dharau alionyesha katikati ya mazungumzo.
Hata kama dharau, wewe ni baba wa mtoto.
Huenda. Mhm.
Umeelewa? Wewe ni baba wa mtoto. Yaani issue iko hivi.
Mhm.
Sawa. Mama alikuwa amezaa na mwanaume mwingine before, sawa?
Mhm. Mhm.
Wakafanikiwa kupata mtoto wa kike. Mtoto wa kike alikuwa anaishi kwa baba mzazi. Sawa?
Mhm.
Wamekaa, wameishi, wameishi. Mtoto wa kike akatuma message kwa mama yake kwamba baba ananinyanyasa kijinsia, sasa sijui anafanya kitu gani.
Mhm.
Baada ya kutuma hiyo message, mama akatoka, maana wanaishi karibu.
Mhm.
Mama akatoka nyumbani. Muda huo mume wake ambaye anaishi naye kwa sasa hakuwepo nyumbani.
Mhm.
Akatoka akaenda nyumbani kwa mume wake wa zamani kumchukua mtoto. Akaja naye nyumbani. Yule mume wake wa zamani akaja naye nyumbani pale kwa nani? Kwa huyo mama, kuja kudiscuss hili swala.
Kwa huyo mama.
Wakati wanaanza discussion yao, akaja baba sasa, akaja mume wa sasa hivi wa yule mama.
Mm.
Sio kufika pale nyumbani, baba wa kambo wa mtoto.
Ambaye baba wa kambo wa mtoto. Mm.
Wakaanza kuwa na conversation pale. Sasa wakati wa conversation hiyo, yule mama na mtoto wakaondoka kwenye ile apartment, wakaacha wanaume wawili wa discuss. Sasa katika discussion hiyo ya kwao, ndio mtu akapigwa risasi hizi tatu. Uzuri tu hajafariki dunia. Amepigwa risasi moja ya tumbo na mbili amepigwa za mguu. Na polisi Texas wanasema kwamba anaendelea vizuri na anaweza kurecover.
Kuna movie moja nakupa task kaiangalie, inaitwa Girl in Basement. Movie mbaya sana. Yaani ni movie nzuri inafundisha, ila ni movie mbaya sana. Kwa sababu hiyo movie sasa sijui huyo mtoto kama kuna kitu alikuwa anakifanya au nini. Siungani na huyo baba kabisa, ila hiyo movie na kuhadisia kidogo tu. Huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa kike, asikii, kila siku anaambiwa usitoke nje usiku na huyo mpenzi wako si hatumtaki. Mpenzi wake ana pikipiki. Yeye kazi yake ni kuruka dirisha usiku, panda pikipiki ya mpenzi wake, anaenda huko luka majoka, anarudi alfajiri. So babake akamwambia siku moja, na alikuwa na jeuri, babake akamwambia siku moja,
Sijui watoto wa kizungu waga wanasema wana haki ya kuongea.
wakifikisha miaka mingapi sijui, hata kadogo kana kujibisha, hata mua anaweza akakwambia "Wewe Frederick, utajuta."
Sio miaka, hata mwaka kama anaweza akitaka jambo lake. Yeah, sure. Sure.
Babake akampa vitu, akamwambia naomba nipelekee kwenye basement kule chini. Kakakataa kataa, ila kakabeba kakapeleka. Alivyopeleka kule chini, babake akaenda akafunga kule. Unajua kilichotokea? Wanamtafuta, nyumba nzima inamtafuta. Hawajui yuko wapi, na yeye baba anaungana nao, wanaenda polisi na nini. Baba amemweka kule chini kwa sababu ashamwambia sana acha hizo tabia, asikii. Kwa amemweka kule chini, alafu amemzalisha watoto watatu.
Anampelekea chakula baba.
Baba amemnunulia, itafute hiyo movie, amemnunulia gauni yake hivi kama night dress fulani, sio night dress nyekundu.
He?
Akitaka kufanya naye mapenzi ndo anamwambia vaa hiyo, na anamnyanyasa yani. Yani anamnyanyasa vilivyo mpaka amekuja kupona. Ni alikuwa anatoboa juu kwa sababu ni basement kule, alikuwa anatoboa sehemu alafu akawa na nanili Anachukua tochi anaweka hivi. Kwa mtu alo nje ndo ampe msaada. Kuna mtu alikuja kugonga kwenye ile nyumba akamwambia yule mzee, kuna mwanga naona unatokea sehemu fulani. Yule mzee akasema, oh, asante asante sana, akaenda kule alimpiga. Kwa hiyo nataka unitoroke. Yaani hiyo movie ni mbaya lakini ni nzuri, alafu ni true story. Tunajua zile movie based on true story. Na ni kweli wanasema ilitokea sijui ni Ufaransa sijui ni wapi. Hii movie yenyewe inaelezea. So ni
Kwa baba akaona bora alee kuliko amruhusu mtu mwingine aishi.
na alimzalisha watoto watatu. Watoto wanaumwa hataki waende hospitali. Yaani mpaka huyo mtoto
Mtoto watatu 30, watu wa mkoa kubwa kabisa.
wakubwa.
Hawajawahi kuona tajua.
Na yule na huyo mbabu anarudi anasema mkitulia mkinifurahisha ndawaletea TV. So akawaletea TV, wanaangalia TV vyenyewe vya chogo vya zamani, yani hawajui chochote.
Na wakawa na furaha sana cheza.
Mpaka mwishoni siku mtoto mdogo aliumwa sana. Ndo alimuomba, naomba nimpeleke hospitali, siwezi kufanya kitu chochote cha kijinga. Ndo akampeleka hospitali na akamwambia ole wako uongee na mtu yoyote. Sasa kuna muda yule baba sijui alikuwa anaongea na nesi sijui nini, ndo yule dada akakimbia kwa daktari, akakimbia kwa polisi. Kuna polisi sio wanakuwaga nanili hospitali kwa ajili ya kulinda sijui wale wafungwa sijui nini. Ndo akakimbia kwa polisi. Na yule mbaba anataka amwahi hivi akawaelezea, ndo kwenda kuwaokoa na watoto wengine waliobaki kule. Ila ni movie moja ngumu sana kuielewa.
Okay.
So inanipa picha kabisa, yani wababa kama hao wapo.
Kwenye matukio kama haya.
Watu wanawaingilia watoto wao wa kuwazaa.
Jamani, hata kama
That's bad. Na sijui ni sababu inakuwaga ni nini. Hata ile movie hawajasema sababu ni nini ya yule mzee kufanya hivyo. Na hata hiyo story ya huyo mtu ambaye aliwa inspire kufanya hiyo movie, wanasema naye hajawahi kusema ni nini kilimfanya afanye hivyo. That's bad.
na kama mambo ile movie inaitwaje ile 50 Cent anagundua mtoto wake anatoka na pisi, anatoka na mshikaji fulani hivi, anamuita yule mshikaji, anaingia kwenye chumba fulani, anakutana na mshikaji zake.
Inaitwa A Girl in a Basement. Naonaga clip tu.
Of course wababa huwa tuna wivu wa watoto wa kike. Yaani wivu tunao kwa mbele.
Kwa sababu watoto wa kike
Ni kama vile tu hata watoto wa kiume. Mimi nisikufiche, mimi mwanangu hata useme unamkumbatia mama yake hivi.
anaona wivu.
Ye utakula ngumi.
Wewe ndio niambiaga hata wakaka wana wivu na dada zao.
Iko hivyo. Mimi dadangu tu nakuolewa nilikuwa na nilimind.
So una mind nini?
Wewe unamwaje dadangu? Yaani kama unaenda kumtenda nini dadangu? Yaani nayo yatenda kwa dada wengine, unaenda kuwatenda kwa dadangu. Yale yale masamasoti dadangu mimi kweli. Jamani, wawe na huruma.
So huyo baba bana ana kesi kubwa sana.
Sema mambo ya maex haya bana nao ni changamoto sana. Lakini pia mama kwa nini pia naye aliacha mtoto?
Hapo haihusiani na ex.
Mtoto wa kike na machana na baba yake.
Sasa kule si wanashinda mtu kuishi na mtoto unashinda kwa fact. Labda aliambiwa labda huyu hana kitu cha kueleweka kitachofanya provide kwa mtoto. Yaani kuna facts ambazo zinafanya akae na mtoto, sio kiolela.
Sawa, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Nigeria and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.